Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila akiingia ndani akitoka hii ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, karibu sana katika kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila Jumanne na Ijumaa, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na kupitia kipindi hiki utapata kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu ndoa, namna ya kutatua migogoro, lakini pia namna ya kutunza ndoa zetu. Na siku ya leo utakuwa nami Khadija Juma, na tuko na mgeni hapa studio ambaye amekuwa akitufunza mambo mbalimbali yanayohusu ndoa, naye si mwingine ni Maalim Hassan Ibrahim. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisaikolojia. Siku ya leo tutaendelea na mada ya kipindi kilichopita ambayo ni msongo wa mawazo kwa wanandoa. Tukukaribishe sana uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asalamu alaykum Maalim Hassan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khadija, habari?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana leo kuwa host wako.
Na mimi nimefurahi pia.
Sawa, tunaendelea na mada ya kipindi kilichopita, msongo wa mawazo kwa wanandoa, na leo tutaendelea na dalili za kihisia zinazoonyesha msongo wa mawazo kwa wanandoa. Karibu sana.
Haya, asante sana. Wiki iliyopita tulijaribu kuangalia dalili za kitabia, ha? Na tukasema kwamba tabia zinabadilika, za kula, za kuishi, za kulala, za mawasiliano, za kujipenda. Mtu anakuwa hajipendi, sio wala hajithamini. Lakini tukaelezea vile vile dalili vile vile za kiakili, kwa maana mtu unasahau mara moja, maamuzi yako yanakuwa sio sahihi na unakuwa una tafsiri isiyokuwa sahihi ya ubongo. Sasa leo tujaribu kutazama dalili za kihisia, kwa maana wanandoa wanapoingia katika msongo mkubwa wa mawazo wanapata kitu kwanza kihisia kinaitwa mood swing au swinging mood. Manake nini? Manake mbadiliko wa hisia. Unaweza ukamuona mtu pengine sasa hivi kaja kafurahi, wakati mwingine kaja kanuna, au kuna kipindi kanuna, au akiambiwa jambo tukakasirika. Umenielewa vizuri? Sasa hali hii inapoteza ladha ya ndoa, inapoteza furaha ya ndoa, na inaonyesha kwamba mwanandoa anakuwa hayuko tayari kueleza kile ambacho kinachomsibu kwa mwenziwe, ama mwenziwe hayuko tayari kupokea kile ambacho kimo ndani ya nafsi ya mwenziwe. Swinging mood, manake zile hisia zinazobadilika badilika, hizi zina athari kubwa katika ndoa, kwa sababu kwanza itamfanya mtu awe na kitu tunaita emotional dysregulation, manake ashindwe kuzidhibiti, kuziendesha vyema hisia zake.
Kwa hali hii inaweza ikamfanya mtu akatukana tukana ovyo tu, akapiga makelele ovyo tu, akashambulia bila sababu yoyote, pengine bila kutizama athari zinaweza zikatokezea. Na hii vile vile inasababishwa vile vile hali hii ya swinging mood kutokana na low emotional intelligence. Kadri mnavyoingia katika mizozo mikubwa ya kindoa, migogoro mikubwa, manake changamoto hizi za misongo ya mawazo inapelekea hata kiwango chako cha utimamu wa hisia kushuka, na pengine unaweza ukamwambia mwenzio jambo pasi na kujali, labda huyu mume wangu, huyu mke wangu, manake wewe ukasema kwa lolote mimi niko tayari, manake hiyo ni dalili kwamba kwa hisia hizo mwenzangu yupo katika msongo wa mawazo. Na swinging mood hiyo, kubadilika hisia itategemeana. Je, Bi Khadija mwanzo alikuwaje?
Naam.
Pengine mnakaa mnapanga kwa miaka kadhaa, lakini kafika wakati ukamwona hafla, mbona anabadilika hivi? Na utizame, kwani kabla kutokea hali hiyo huko nyuma kimetokezea nini?
Ndio.
Umemwolea, humwamini tena, mna changamoto za kifedha na kadha. Lakini swinging mood ni moja miongoni mwa dalili za wanandoa ambao wapo katika msongo wa mawazo. Nyingine tunasema emotional fatigue. Emotional fatigue, kuna kitu kinaitwa emotional tiredness na emotional fatigue. Emotional tiredness inawezekana umefanya kazi nyingi, umechoka, ukilala, wakati mwingine ukisha kuamka, manake hiyo hali inakaa sawa. Na emotional tired, mtu utamsikia kwamba sasa hivi nimechoka, subiri mpaka niachie tu kwanza. Sio akilala akiamka, hey, ulikuwa unasemaje? Hiyo ni hali ya kawaida tu, pengine kwa kazi nyingi na kadhalika. Lakini emotional tunasema fatigue ni hali ya kuchoka kihisia kwa muda mrefu. We kila ukikaa mtu akija, huna asubuhi, huna mchana, huna usiku, yani unaonekana huko mchungu mchungu tu tunasema, unaonekana tu kwamba wewe huna furaha tu, unaonekana tu kwamba hisia zako zipo si zile za pengine tulikuzoea unachanganyika, tulikuzoea katika furaha, tulikuzoea katika mambo mengi, lakini tena hii inakuwa kwa muda mrefu. Sasa hii ni dalili inaonyesha kwamba huyu mtu kwa hali anayoipitia ana msongo mkubwa wa mawazo. Kuna kitu pia tunaita irritability. Irritability ni hali ya mtu kuwa na hisia za hasira, na hasira tunaweza tukazigawa sehemu mbalimbali. Ziko zile hasira tunaita anger displacement. Amekerwa kwengine huko, hasira zake anahamisha, anakumalizia wewe. Tena jambo dogo anakupa lawama wewe, kwa sababu mke wangu ana nini au mume wangu ana nini, mi mbona sina shida tu, tulikuwa tukae tuzungumze, lakini naona ananihamishia. Kwa hiyo mtu anaamua mwisho kunyamaza kimya, au na wewe kutengeneza mazingira defensive.
Kimya.
Ukianza kusema na wewe anaanza kusema. Kwa irritability maanake hasira. Au kuna hasira tunaita explosive anger, hasira zile za kubwetuka bwetuka, kusema chumbani, ukumbini, kushambuliana mbele za watoto, na pengine tabia hiyo kabla ilikuwa haipo. Basi ujue, wala usimhukumu mwenzio, mwenzio yupo katika msongo wa mawazo, irritability. Au kuna hasira tunasema demonic anger, zile hasira za kishetani shetani zile. Unaweza kuwa mkali, unashambulia watu, wanakuja, bwana wewe msalie mtume, nyamaza, msalie mtume nini? Nyie mnajua ninayopitia, niacheni mie. Bwana we unapata dhambi, mtume kasema hivi, nyie mkikubali, manake hata ya Mungu huyataki, sio?
Hayataki tena. Sawa.
Nasema demonic anger, hasira zile za kishetani shetani. Na shetani aliahidi yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Shetani jukumu lake kubwa ni kufarakanisha zile ndoa, na mbele tutakuja kueleza hali kama hii ikitokezea ukabiliane nayo vipi. Lakini wakati mwingine vile vile inaweza kusababisha ile tunasema judgmental anger. Judgmental anger, hasira zile za kumhukumu mwenzio, nayo pia ni sehemu ya irritability, sio? Umefanya hivi, wewe hujui umefanya kitu fulani, au wewe unambandika mambo pengine mwenzio yale mambo wala haya. Sasa irritability manake hali ile ya kukereketwa, hali ya hasira ni dalili nyingine kuonesha mwenzangu anapitia msongo wa hasa hali hiyo ikipita ya muda mrefu. Lakini dalili nyingine tunasema kwamba grief, huzuni kali.
Kina mama wakati mwingine waume zao wanaoa na kuwa hana furaha na huzuni. Wakati mwingine mwanamume anahisi ile hali ya kutokuheshimika na kuheshimiwa, anapata huzuni kali. Wakati mwingine mwanandoa pengine mwenzio kafukuzwa kazi, tutakuja kusema sababu mbele za misongo hii, lakini nataka kuonyesha ile hisia za huzuni. Mwenzio unapomuona huzuni, mfano anajitenga sana chumbani, pengine kila akikaa anatoa machozi, akizungumza tu analia, basi jua kwamba mwenzio hali hiyo anayoipitia sio hali ya kawaida. Na huzuni kali wakati mwingine zinaambatana na kulala sana. Huzuni kali wakati mwingine zinaambatana na kulia sana. Wakati mwingine watu wanapokuwa na huzuni kali, hata kujithamini kwao kunakuwa kuko kudogo. Kwa hiyo ukimwona mwenzio mnyonge. Sasa kibaya kinachotokezea kwa watu wa leo, wakati mwenziwe anapokuwa na huzuni, basi na yeye ndo furaha kwake. Na hali hii inatokezea watu wengi wale waliopitia magumu katika maisha yao, waloteswa kihisia udogoni, waliowahi kusalitiwa, wenye malezi ya kiajabu ajabu. Kwa hiyo mkewe, mumewe anapopata tabu, anafurahi, anaweza kuambia tu Yes, kanichezea mimi, hana raha, hali halali, chezea mie bana, si mtu mdogo. Sasa mtu anaona sifa. Sasa una haja gani kumweka mtu ndani, kumridhia awe katika shida? Hivi mkeo anapokuwa katika huzuni, unafikiria watoto wako wako katika amani?
Hapana.
Hivi mkeo akiwa katika huzuni, unafikiria na wewe uko katika amani? Mkeo akiwa na huzuni, unafikiria afya yake ikidhoofika, watoto wako watalelewa na nani? Ama mumeo akiwa katika huzuni, furaha yako itasaidia nini? Kwa hiyo hisia za huzuni. Ziko huzuni ambazo wewe unaziona mwenyewe binafsi, lakini wakati mwingine unapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo, ukiwa wewe na huzuni, unaweza ukamwambukiza na mwenzio. Mume wangu una nini? Mbona uko hivyo? Hapana, niachie, usiwe hivyo bwana. Watoto wana, pengine umepata changamoto za kikazi, changamoto za kifedha, huzuni kali. Sasa mwenzio anapokuwa katika hali hiyo na ikidumu kwa muda mrefu, basi usiridhie tu kakaa, basi tafuta namna ya kutatua changamoto hiyo.
Na kuna wale ambao mwenza wake wanasema akiwa ukimwona yuko kimya au ana huzuni, muache tu, hasira zake zikimaliza atazungumza. Hii imekaaje?
Yes, sio mbaya. Wakati mwingine mtu anatakiwa apewe space, apewe distance kweli, lakini sasa isiwe unampa distance mwezi na muachia tu mpaka zimalize. Huo si utaratibu, maanake inakuwa ni hali si ya kawaida. Vipi, una tatizo gani? Naumwa hichi na hichi na hichi. Basi twende hospitali. Ah, sitaki hospitali. Ah, niachie kwanza. Siku ya pili, vipi? Jana uliniambia niachie. Nimekwambia niachie. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaingia hofu, eh? Kwa hiyo hata usimwambie chochote. Sasa hali hiyo utajua wewe mwenzangu hayupo katika hali ya kawaida. Na hali kama wewe huiwezi, basi tafuta wanaoiweza, aidha wazazi wake, watu wa dini, washauri nasaha waweze kumsaidia, kwa sababu huzuni kali zina maumivu makali vile vile. Dalili nyingine ya kihisia, hisia za hofu. Na hofu ni jambo kubwa sana kwa wanandoa, na tunaweza tukaiandalia mada yake peke yake, lakini nataka nieleze kwa ufupi tu. Kuna kipindi ambacho mwenzio ukimwona na hofu, aidha wakati mwingine kumkuta kwamba kapiga makelele hivi, kwani kuna nini? Naona watu wanakuja wananichukua wananivamia na nini, usiona kwamba labda ni shetani na hofu zile wakati mwingine zinaweza zikawa zimeelekea, msongo umekuwa mkubwa sana kwenye schizophrenia. Hii ni changamoto ya afya ya akili inayosababishwa na msongo mkubwa wa mawazo kiasi ambacho mtu akili yake inatafsiri vitu sivyo. Anaweza akapata kitu kinaitwa hallucination, kuhisikana kwamba anaona watu, anaona vitu, watu hawapo, wanakuja kunichukua, au mtu akamwambia nasikia harufu, pengine mzee wake alikufa, eh? Mwanawe alikufa, nasikia harufu kama ya mwanangu, namuona mwanangu, nafanya hivi, ukasema kwamba labda wenzetu wamechukuliwa dini nyingi. Hiyo hali inatokezea mara nyingi kama msongo wa mawazo utakuwa mkubwa. Tunaita hali hiyo schizophrenia, ambayo kitu hicho ndani yake kinatokana hallucination au delusion. Delusion ni false belief, ni imani ambazo mtu anakuwa nazo ambalo jambo hilo wala sio la kweli. Hisia zake zinakuwa kali za hofu. Watu wako kule wanazungumza, kazi kunizungumza mie tu. Au pengine umerudi, najua haya yote ushaenda kuyasema kwa mama yako, najua ushanipakazia. Ujue huyo mtu ana hofu, na hofu hiyo inakuwa sio ya Kawaida. Au kumwambia kwa mimi sijui, akapata kitu tunasema emotional realization. Manake kile anachokifikiri yeye, hisia anazozifikiri yeye, anaamini ndo hizo, ndio najua ushafanya kitu fulani, sijafanya, umeniona mie tu ninavyohisi, kwa nini sikujui? Sasa mambo hayo yote kama yatakuwa ya kudumu katika ndoa, kushukiana kulipopindukia, dalili hizo za kihofu na za kihisia zinapelekea kuonesha kwamba watu hao wapo katika msongo wa mawazo. Wakati mwingine hofu inayoonyesha wivu uliopindukia. Kuna watu wana hofu ya kukataliwa tu. Inawezekana kuna siku mwanandoa aliwahi kumwambia mwenzio, we mwanamme gani we, mwanamme suruali katika wanaume, we mwanamme. Jambo lile lile moja likampa maumivu, likampa hofu, pengine hata nguvu zake za kiume zikapotea. Au akaenda kutesti mitambo sehemu nyingine, kwani mimi kweli mwanamme suruali? Kule akisifiwa, we shababi, huna chako ndani ya ndoa, sio?
Subhanallah. Naam.
Lakini inaweza ikamfanya mtu sasa, nataka nimkomeshe, akaanza kutumia madawa ya kuongeza nguvu, pengine ninavyotembea naye simridhishi. Zote hizo ni hofu. Na hofu katika mitihani mikubwa Mwenyezi Mungu aliyotuambia ni hofu, wala nabluwannakum bishaiin min alkhawf, kauanza mwanzo, na tutawajaribu mitihani ya aina kwa aina. Kwanza mtihani wa mwanzo ni hofu. Kwa hiyo hisia za hofu manake si jambo la kudharauliwa. Kuna watu wana hofu ya criticism, kukosolewa tu. Ndio maana kuna baadhi ya wanandoa unapoanza kumwambia kitu, basi mume wangu njoo tupange. Sitaki bwana, ule cha kunipanga na kazi zangu mimi sasa hivi. Usifikirie hakupendi. Mara nyingi anakuwa na hofu. Jiulize, kabla hali hiyo, mwanzo mlikuwa mkiishi vipi? Kama mlikuwa toka mwanzo mnaishi hivyo, hiyo kesi nyingine. Lakini kama kabadilika hafla, maana kapoteza imani na wewe, trustship. Kuna jambo liliwahi kufanyika akapotea. Na mwanamume ni mwepesi mno kupoteza imani na mtu. Narejea tena, mwanamke kurejesha imani yake ikipotea rahisi.
Naam.
Mwanamume akipoteza imani, mfano amekupa pesa zake, mke wangu zihifadhi hizo, ukawa unazihifadhi vizuri. Kuna siku moja tu ukasema mume wangu zile pesa alikuja shoga yangu nikamwazima, lakini ataleta jioni. Hata akizileta kweli, huyo mwanamume atakuwa hakuamini.
Tena.
Ni wepesi sisi kupoteza imani.
Na hiyo inasababishwa na kitu gani?
Inasababishwa kwanza mtu swala la utiifu. Kitendo cha wewe kukwambia ufanye hivi, sio manake kwake yeye, manake kama ni maagizo, na unapoyaheshimu tafsiri yake wewe unamheshimu na atakuamini.
Ndio.
Utakapofanya kinyume, anaanza kupoteza imani, hatakuamini na ataanza kukukwepa baadhi ya mambo, either direct au indirect, moja kwa moja ama indirect. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hisia nyingine zinakuwa ni za hofu. Kwa hiyo mwenzio akiwa na hofu, na wakati mwingine wake hawa tunapowaongezea wake, tukiongeza wake wa pili, wa tatu, kiwango chao cha hofu kinakuwa kubwa. Kwa hiyo unapomwona hofu yake kubwa zaidi, basi ujue manake huyu mtu anaelekea ama yupo katika kipindi kigumu cha msongo wa mawazo. Pengine haya yupo huku, pengine umesema umeenda huko mwenzangu, pengine umempa kitu fulani, unaenda huko unafanya hivi, kwangu wala hufanyi, hajaona, hana uhakika, lakini maskini ni hofu tu. Kwa hiyo wewe mwanamume unatakiwa umpe assurance, usimfokee, umeniona? Ndio ushafanya basi, kama umeniona. Mwambie usiwe na wasiwasi, mimi sikufanya chochote. Na wakati mwingine mtengenezee assurance. Lakini ndoa zetu hizi za kichekibobu siku hizi, za wababe, za watu hata maarifa za ndoa hatuna, maarifa ya dini hatuna, wakati mwingine hata malezi tuliokulia ya shida. Kwa tunatamani tuwe na traumatic bond na wenzetu wapitie shida na dhiki kabisa katika maisha. Kwa dalili nyingine ni hiyo ya kuwa na hofu. Dalili nyingine ya kukata tamaa. Hiyo ni hisia nyingine mbaya sana, na ndio maana mtu anasema mimi hapa nipo kwa watoto wangu tu. Wakati mwingine najua wewe utaniacha tu, sio? Mimi najua wewe umemuoliolea mtu mwingine kwa sababu mimi mchafu tu, sio? Au mimi najua manake wewe ukiwa huna pesa ndo unakuja kwangu mie, ukiwa una mimi najua tu mimi wewe mfanyakazi wako tu. Unapoanza kusikiliza dalili hizo ama maelezo kama ujue mwenzio ana hisia za kukata tamaa. Na hisia za kukata tamaa ziko za aina mbalimbali. Mtu anaweza kukata tamaa kwa yeye mwenyewe tu ni kutokana na historia yake, lakini aliwahi kutendwa, aliwahi kuudhiwa, kwa akawa naturally mtu anakata tamaa. Kuna watu wanakata tamaa kwa kuvunja uaminifu. Mtu Anakata tamaa. Kuna watu wanakata tamaa kutokana na pressure tu za watu, shindikizo. Tunamuona hapa anafanya hichi, mtu ana hivi, anapewa zile taarifa, anakata tamaa. Ama kupigwa matukio bamba tu bamba, limetoka hili, limekuja hili, limetoka. Kwa hii nayo vile vile tunasema ni dalili nyingine za kihisia za mtu kukata tamaa. Tukirudi nyuma kule nilikozungumza katika dalili zile za kihisia, hasa katika hofu, nilizungumza kitu delusion. Nilikisema kidogo tu. Tukisema delusion ni false belief, ni imani mbaya ambayo wewe huwezi, unaweza kuamini wakati jambo wala haliko hivyo. Iko ile tunasema ile broadcasting au tunasema delusion of broadcasting. Watu wako kule wanazungumza, utasema kazi kusema wenzao tu, sio?
Naam.
Au mtaani pengine ukawaambia tu Mungu wa watu wanasema mie tu, watu wanatusema sie tu, wanatufuatilia sie tu, juu ya watu washapigika kihisia, na wakati wala hawana uhakika. Iko ile delusion of reference. Pengine kuna mtu anasikiliza vipindi hivi tu, wao ndo wakamilifu, yeye ndoa yake iko sawa, akawa anabishana na redio hivi ama television, pia naye anakuwa na changamoto hiyo ya afya ya akili.
Yeah.
Kuna wengine delusion of guilt tu, anakaa tu, watu wanatufuatilia tu maisha yetu, maanake kuna watu wananitafuta tu mie undani hapa mtaani, au mke wangu unanitafuta tu, nakuona tu unanifuatilia. Umenifahamu? Sasa ikifika stage mwanande wako unamwambia hivyo, maanake hilo ni tatizo la kisaikolojia.
Ndio. Tatizo.
Lakini dalili nyingine za kihisia, manake kutofurahia yale mambo uliokuwa ukiyafurahia mwanzo. Pengine kuna mambo awali, Bi Khadija, ulikuwa unapenda kuenjoy na familia, pata vinywaji vyako mwenyewe, wakati mwingine mitoko yako vizuri umevaa, pengine bwana unajua time hiyo anakuja ukamvalia yale mambo yetu yale, au pengine na bwana pengine akaja naimba na kufurahi na bibi, au sio?
Ndio. Sahihi. Sawa.
Lakini yale mambo yote matamu walokuwa wakifanyiana, mambo yale yanapotea. Basi hiyo pia ni dalili nyingine kwamba kuna changamoto ya kihisia.
Sio.
Dalili nyingine ni kupoteza hisia kwa mwenzio. Unajua watu ambao wapo katika ndoa
Ndio.
wanavutana kama wanasmaku, kila mtu anamvuta mwenziwe hivi kihisia. Ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu katika surati Nisa, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kwa nafsi moja, kwa nafsi hiyo khalaqa minha zawjaha, kwa nafsi hiyo akamuumba mwanamke, yani mkewe huyo, Bihawa huyo, au sio? Na wakaja kuwa watu wengi. Sasa kwa nature ya mwanadamu anatakiwa lazima awe na emotional connection na mwenziwe, emotional satisfaction, aridhike na mwenzio. Ukiridhika na mwenzio, ukiungana na hisia ya mwenzio, huna haja ya kutumia mikongo, huna haja ya kutumia dawa za kuongeza nguvu. Zile hisia zenu ndio zinasababisha circulation ya damu iko vizuri, ubongo kutulia na kuhamasika katika tendo la ndoa.
Ndio.
Lakini vinginevyo hali hiyo inakuwa ni ya shida. Kwa hiyo pengine yale mambo ambayo unakuwa ukifurahia mwanzo, ukimwona mwenzio unafurahia, yanaondoka, huna furaha na unapoteza hisia, tunaita emotional numbness. Na hisia zinapopotea za mwenzio kimwili, kimvuto, hata hisia la tendo la ndoa zitaondoka.
Na Mwalimu Hassan, tunazungumzia kwa upande mmoja. Vipi kama pande zote mbili wanapitia msongo wa mawazo kwa nyakati za hivi karibuni?
Ndio sikwambii kitu, mwanamume anaweza asireact, anapata tatizo la male sexual erectile disorder, maanake changamoto ya mwanamume kutosimama uume wake. Anaweza akafanya tendo la ndoa katikati ya mwendo ukakatika, au asisimame kabisa. Na uume wa mwanamume, nguvu za mwanamume ziko very sensitive. Mwanamume anaweza kuwa anashiriki tendo la ndoa na mkewe faragha, akisikia hodi tu inawezekana zile zote zikapotea. Au wengine sasa wanakosea muda wa swala lile, pengine wanajiandaa, ndo mtu ataleta kesi tele, juzi uliniambia hivi, pengine wote washajiandaa, wako tayari tayari. Mwanamume anaweza akapotea ile swala, akapoteza appetite. Sio, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ambayo swala lile ubongo unashiriki 100%. Testosterone hormones wanasimama wakati wa muda wa furaha tu.
Hutokezea wakati mwingine mwanamume kama wewe uko katika hali ya kawaida, yeye ana huzuni, ana stress, anaweza kushiriki vizuri, lakini kama wewe utakuwa uko comfortable, lakini wewe changamoto, hata kama alikuja na furaha, anaweza asishiriki vizuri. Kwa hiyo hata na mwanamke naye anaweza asishiriki vizuri, kwa sababu hisia zinakuwa zinaondoka. Pengine ana wake wawili, akienda huku ana perform vizuri, akiondoka mume pengine ana hamu ya jambo lile, lakini akiwepo hana hisia. Sasa mambo hayo si ya kurogwa. Kesi hizi zinatokezea sana siku hizi kwa watu wenye mke zaidi ya mmoja. Mke baada ya mumewe kuoa, anawezekana zile hisia akapotea kabisa, akafikiria ina maana akaenda kule anafanya hivi, ina maana mimi simtoshelezi, ukanda wewe asishiriki wala asipate hisia kabisa. Sasa watu wanakuja, mimi mke mwenzangu ndo kanifanyia. Na hali ile ikiwa na mwanamume anawezekana akafika kwako wala asiweze kufanya tendo lile, mkaona katuroga, kanifanyia ushirikina, wala hamna lolote. Ni changamoto za kisaikolojia. Kama mtu ata relax, atatulia, atakubali na matokeo, basi hiyo hali inaendelea na ni hali ya kawaida, emotional numbness.
Sasa na hapo hapo Mwalimu Hassan umezungumzia swala la emotional connection. Labda yupo ambaye mwanamke au mwanamume anatizama na anafikiria labda nifanye nini ili niwe na ile strong emotional connection na mwenza wake.
Very good. Tukisema emotional connection ni muunganiko wa kihisia. Ili awe na muunganiko mzuri wa kihisia, kwanza kama walikosana huko nyuma, wasameheane.
Yeah.
Mungu anasamehe dhambi zote. Kwa nini usimsamehe mwenzio? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasamehe dhambi zote, ana huruma, ana msamehevu. Samehe tu mwenzio. Kwa hiyo samehe. Pili, lazima kuwe na openness, uwazi. Kitu gani kinachokuchoma, kinachokukera kwa mwenzio? Tatu, tusihukumiane tunapoambizana maelezo. Nne, tujenge mahusiano mazuri. Na tano, tuaminiane. Tutakapofikia stage hizo na hisia zetu zitaunganika. Tusisahau na kuvumiliana pamoja na kuoneana huruma. Mwenzio akikosea usimhukumu, wajue ni sababu za kibinadamu tu. Hakuna binadamu hata mmoja asiyokosea. Mimi nakosea, mimi si ndo mwalimu hapa, kuna sehemu nakosea.
Ndio.
Mtume Muhammad kuna maeneo kakosea kwa mapenzi tu, akashushiwa vigongo vya aya, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, nini unafanya hivyo? Unaharamisha. Kwa maana hakuna kiumbe chochote kilicho kamili. Kitu kikubwa tuvumiliane, na tuvumiliane. Inawezekana mwenzio anakosea mara kwa mara, kafanya hichi kafanya hichi, muone huruma tu. Inawezekana changamoto za kimalezi tu na kimakuzi, inawezekana ni ushawishi tu, inawezekana ni child abuse aliyoipitia tu uko udogoni. Mvumilie, mstahimilie, hatimaye mambo yatakuwa mazuri zaidi mbele huko.
Okay, asante. Na kuna swali ambalo nilikuwa na shauku siku nyingi ya kuuliza. Wewe ni mwanasaikolojia, hivi unapopitia changamoto kama hizo huwa una deal nazo mwenyewe au unaenda kwa mwanasaikolojia mwingine?
Asante sana, swali zuri sana. Waswahili wanasema mganga haji gangi.
Hajigangi. Yes.
Unajua wakati mwingine hata wanasaikolojia wamepitia maisha mbalimbali magumu, na kuna vitu hata uwe mwanasaikolojia vipi vimeganda kwenye subconscious mind, akili ya ndani huko, ambayo pengine kuna mambo ulifanyiwa ambayo toka huko mdogo ulinyanyasika, ulitelekezwa, ulisimbuliwa. Kwa hiyo emotional intelligence yako, maanake kiwango chako cha kuvumilia pengine kimevunjwa toka huko mdogo.
Udogo.
Kwa hiyo na wewe inawezekana ukawa mzuri kuelekeza watu, lakini na wewe katika mazingira fulani ukashindwa kumanage stress za. Ndio maana ukasikia tu mtu anaweza kwambia mimi mume wangu anatoa darsa, shehe mkubwa vo, lakini ikifika ndani ananitukana. Umeelewa? Manake huyu ni shekhe, lakini ameshindwa kudhibiti hisia zake. Pamoja na hayo, elimu hizi kama unazo zinakusaidia na wakati mwingine zinakufanya wewe ujielewe kwamba hapa mimi nimekosea. Siku moja kuna mwalimu fulani alikuwa anafundisha short course ya masuala haya saikolojia, Mturuki, na ni mtaalamu kabisa katika stress management.
No.
Kuna siku alikuja akakasirika, sijui alikerwa nini, kitabu akakipiga na chini. Kumbuka ni mwalimu wa saikolojia, akashambulia shambulia.
Wa saikolojia. No.
Sasa maana yake nini? Masomo haya pengine unasoma chuoni kwa muda wa miaka 3 tu, sio? Lakini maisha uliyopitia wewe ni ya muda na changamoto kila siku zipo.
Mrefu sana.
Kwa hiyo hii itategemea na emotional intelligence yako kwa mambo matatu. Kwanza, umelelewa vipi nyumbani, sio? Pili, genetic, urithi wako, wazee wako wakoje, ambao ni 30% na malezi 30%. Na ya tatu ni social learning. Inawezekana wewe umepata mafunzo haya ya kisaikolojia, lakini jamii iliyokuzunguka Huko manake experience unayoipata, machungu unayoipata ndio yatakayokufanya wewe uwe na uwezo wa kujidhibiti ama ushindwe kujidhibiti, pamoja na elimu zako Bi Khadija.
Tukushukuru sana Mwalimu Hassan.
Asante sana.
Sawa sawa.
Tukionana tena tutakuja kueleza sababu za misongo ya mawazo kwa wana ndoa.
Naam. Asante. Naam, tukushukuru sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online, na hapa tuweke pointi katika kipindi cha Hubbul Halali kwa siku ya leo. Bila shaka umepata maalumati ya kutosha kutoka kwa mtaalamu wetu wa masuala mazima ya saikolojia. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia tulikuwa naye Maalim Hassan Ibrahim. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisaikolojia. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia ni msongo wa mawazo kwa wanandoa. Tukutane Jumanne ijayo wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.